Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga kuongezea mkataba Yao pamoja na Maxi Nzengeli. Baada ya nyota wawili ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili, hapa namzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, raia wa nchini Kongo ambaye ameonyesha kiwango safi sana toka amejiunga na Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili na akiwa ameshacheza mechi tatu pamoja na beki wa kulia, hapa namzungumzia Yao Atlas Kouassi ambaye ni raia wa Ivory Coast ambaye wamemtoa kwenye klabu ya ASEC Mimosas kuonyesha naye kiwango bora sana kwenye michezo mitatu ambayo ameichezea Dar es Salaam Young Africans. Inaeleza kwamba mabosi wa timu hiyo sasa wako mbioni kuwaongezea maslahi wachezaji hao ili waendelee kusalia kwenye kikosi cha Yanga kwa muda mrefu zaidi. Inaelezwa kwamba mabosi wa Yanga wapo kwenye hatua za mwisho kumboreshea mkataba kiungo fundi Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Yao Atlas Kouassi. Inaelezwa kwamba kwenye maboresho ya mkataba wao nyota hao wote watapewa magari ambayo yatakuwa yanawasaidia kwenye movement zao hapa mjini, lakini pia wataongezewa kiasi cha fedha ambacho kitawawezesha kusalia kwenye kikosi cha Yanga kwa muda mrefu zaidi, ikiwa ni pamoja na kusaini kandarasi ya mwaka mwingine mmoja, hivyo kuwa na miaka 3 ya kuwatumikia Dar es Salaam Young Africans. Aidha, uongozi wa Yanga umeenda mbali zaidi kwa kuwatafutia nyumba nyota hao ili waendelee kuwa kwenye kiwango bora ambacho kitaendelea kuwavutia mashabiki pamoja na kocha mkuu wa timu hiyo Gamondi ili kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Licha ya nyota hao kuongezewa mkataba kwenye kikosi chao, lakini elezwa kwamba beki wa kulia Yao Atlas Kouassi ameendelea kuwa kivutio kikubwa sana kwa wadau wa mpira nchini Tanzania, ikiwemo nyota wa zamani wa Simba Sport Club Sheikh Rashid ambaye amesema kuwa nyota huyo kama ataendelea kwenye kiwango bora zaidi basi ataendelea kuwa mchezaji tishio na kuwa mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2023 2024. Mpaka sasa ukimwangalia Yao Atlas Kouassi amecheza michezo mitatu akiwa na jezi ya Yanga, lakini kwenye michezo miwili ndio amefanikiwa kucheza dakika zote 90. Wewe una mtazamo gani hichi ambacho Yanga wanataka kukifanya kuongezea mikataba nyota hawa wawili? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika nitakuwa nikusogezea hapa. Yanga kuongezea mkataba Yao pamoja na Maxi Nzengeli. Baada ya nyota wawili ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili, hapa namzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, raia wa nchini Kongo ambaye ameonyesha kiwango safi sana toka amejiunga na Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili na akiwa ameshacheza mechi tatu pamoja na beki wa kulia, hapa namzungumzia Yao Atlas Kouassi ambaye ni raia wa Ivory Coast ambaye wamemtoa kwenye klabu ya ASEC Mimosas kuonyesha naye kiwango bora sana kwenye michezo mitatu ambayo ameichezea Dar es Salaam Young Africans. Inaeleza kwamba mabosi wa timu hiyo sasa wako mbioni kuwaongezea maslahi wachezaji hao ili waendelee kusalia kwenye kikosi cha Yanga kwa muda mrefu zaidi. Inaelezwa kwamba mabosi wa Yanga wapo kwenye hatua za mwisho kumboreshea mkataba kiungo fundi Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Yao Atlas Kouassi. Inaelezwa kwamba kwenye maboresho ya mkataba wao nyota hao wote watapewa magari ambayo yatakuwa yanawasaidia kwenye movement zao hapa mjini, lakini pia wataongezewa kiasi cha fedha ambacho kitawawezesha kusalia kwenye kikosi cha Yanga kwa muda mrefu zaidi, ikiwa ni pamoja na kusaini kandarasi ya mwaka mwingine mmoja, hivyo kuwa na miaka 3 ya kuwatumikia Dar es Salaam Young Africans. Aidha, uongozi wa Yanga umeenda mbali zaidi kwa kuwatafutia nyumba nyota hao ili waendelee kuwa kwenye kiwango bora ambacho kitaendelea kuwavutia mashabiki pamoja na kocha mkuu wa timu hiyo Gamondi ili kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Licha ya nyota hao kuongezewa mkataba kwenye kikosi chao, lakini elezwa kwamba beki wa kulia Yao Atlas Kouassi ameendelea kuwa kivutio kikubwa sana kwa wadau wa mpira nchini Tanzania, ikiwemo nyota wa zamani wa Simba Sport Club Sheikh Rashid ambaye amesema kuwa nyota huyo kama ataendelea kwenye kiwango bora zaidi basi ataendelea kuwa mchezaji tishio na kuwa mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2023 2024. Mpaka sasa ukimwangalia Yao Atlas Kouassi amecheza michezo mitatu akiwa na jezi ya Yanga, lakini kwenye michezo miwili ndio amefanikiwa kucheza dakika zote 90. Wewe una mtazamo gani hichi ambacho Yanga wanataka kukifanya kuongezea mikataba nyota hawa wawili? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika nitakuwa nikusogezea hapa.